In the men conference today as we come to the end of it in the name of Jesus. Amen. Welcome, man of God.
Let me hear men give a Lord a shout of praise. We give you praise, our God. We love you, Jesus. We magnify your holy name. Thank you. God bless you. We can take our seats. I thank God for this opportunity to speak to men alone, and this is a meeting for married men. I know we have many more younger men in the youth, but we thank God for an opportunity to fellowship together with the married men. This conference began from Thursday. I know we have had a number of speakers who have been spoken, who have been able to speak to us. And I believe you have been blessed. Have you been blessed in this conference? Would you like to us to do this more and more? Amen. I want to celebrate the men's board. Maybe they can stand up. The men's board. This is a team of leadership that is organizing the men affairs, led by the chair here, Mr. Kamotho, and assisted by Mr. Wairegi. And also we thank God for our former chair, Mr. Kimani, still in the board. God bless you so much. We stretch forth our hands. Let's pray for them that they are going to receive God's grace as they lead us in the men's fellowship. Father, we pray for the board in charge of men's fellowship. We release your grace and blessing and covering, wisdom, direction to meet the needs of men through your grace in this ministry and beyond. We pray that even as they have organized this meeting, may you replenish them. May you continue to minister grace and victory even over their personal lives. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you and God bless you. I know a lot have been covered in this conference, but I'm going to share on challenges facing men. I want to point out of a number of challenges that are facing men, and I will also give a biblical solution for the challenges so that we can be able to pray along the same. What are the challenges that face men, especially as the married men? Number one challenge that is facing men or faces men is identity crisis. Finding our identity. Because remember, we live in a culture that redefines what it means to be a man. Our culture redefines what it means to be a man. And if you take the definition of our culture of what it means to be a man, it is outside the biblical principles. Kwa sababu utaona ya kwamba our culture will define a man maybe kwa sababu ametoa mbuzi, kwa sababu ametoa dawali kwa njia fulani, kwa sababu ameoa mwanamke zaidi ya moja. Ya hata ukiangalia mambo yale unenwa kwa social media, mwanaule, there is a way they define women. Wanasema kuna sijui goat wife, sijui kuna nini, sijui kuna nini. Na unaona it is something unfortunately accepted by women. Ya kwamba even women have accepted ya kwamba mwanaume ambaye ameoa anaweza kuwa na mwanamke wa ndoa, lakini wamekubali, wengine wamekubali tu kuwa mipango ya kando, na wanapokuja kwako hawana shida, wanajua wewe umeoa na hawaogopi ya kwamba uko katika ndoa. So the way our culture defines men is totally different from the way the Bible defines a man. Praise the name of the living God. And I am here to tell you that your worth and your identity are established by your Creator, not by public opinion.
Praise the name of the living God. Your worth and your identity are established by your Creator and not by public opinion. It doesn't matter what definition or what identity is given to man out there. We receive our identity and also our worth. Sitakuwa na worth ama udhamana kwa sababu niko na mambo yale ulimwengu unasema or even our culture inasema. Lazima ukubali ya kwamba your worth and your identity is established in Christ. In Genesis chapter 1 and verse 27, you can see that man was created in the image of God. The Bible says, so God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. So you are created in the image of your maker. And this is very, very important that we draw our identity from our Father. We draw our identity from our Lord Jesus Christ. So if you want to know what it means to be a true man, look up to Jesus. See what Jesus did. See how Jesus walked and emulate him. Paul said, follow me as I follow Christ. So we must rise above our culture. We must rise above public opinion when it comes to our identity. Sitaitwa mwanaume kwa sababu ya vile wanasema mwanaume wa Wakikuyu anapaswa kuwa. Sitakuwa mwanaume kwa sababu ya public opinion, ya vile watu wa kizazi hiki wanasema, lakini nitaitwa mwanaume kwa sababu nimemjua mmoja ambaye ni zaidi ya wanaume wote, ambaye anaitwa Yesu Kristo, na huyo ndiye nitakayemfuata, na huyo ndiye nitakaye tamani kuwa mfano wake, kwa sababu huyo ndiye mwanaume halisi. Praise the name of the living God. The Bible says that we should desire or work hard to attain to the full stature of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba tunapaswa tutafute kufanana na nani? Na Yesu Kristo. Praise the name of the living God. So we must fight identity crisis. The other day tulikuwa na meet all the boards. Now we have a board that is in charge of weddings. Now I remember one of our men here sharing the challenges they find out there, especially when it comes to dowry. Na unakuta wanaume wengi hata wale wameokoka, ikifika ni mambo kama hayo ya maybe wao kutoa dowry ama kupokea dowry kwa sababu ya wasichana wao, ama wanatoa dowry kwa sababu ya vijana wao. So many are compromising. Even those who are in the church, utakuta ya kwamba wakiingia pale wanamezwa na cultural practices. Wanataka wafanye mambo kama vile ulimwengu ama kama vile kabila yao inasema mambo inapaswa kufanya. Unakuta ni wachache sana ambao wanasimama na wanasema I don't need that identity of my culture, of public opinion. It doesn't matter what my tribe says, I'll stand for Christ. And what does the Bible say? The Bible has no problem with giving dowry. Biblia haina shida na dowry. Hata wakati Abraham alipotumana Isaac atafutiwe mke, alitumana na akatumana na mali nyingi. Lakini kuna shida wakati tunatoa dowry ama kupokea dowry na tunafanya na mipangilio ya Ukikuyu. Ha? Wengine hata wana shida na pombe kutolewa mahali pale. Ha? Na unakuta hata wengine ni wazee wa kanisa, lakini ikifika ni mambo ya dowry, wataleta wale wazee ambao hata hawajui Mungu vizuri. Hao ndio wanateta ni nini itatolewa. Na mzee hana shida, anasema bora tu mali ikuje, Mbũri nĩ ciũke, mbuzi zitolewe. Ha? Our identity, there is an identity crisis, na hii lazima kama wanaume tuipiganie, tuseme our identity, our worth is established by our creator in Christ and not by public opinion and not by our culture. Praise the name of the living God. Are we going to fight for our identity? Yeah, kuna wazazi wale hapa tumefikisha watoto ambao wamefika kiwango cha kuoa, kiwango cha kuolewa, na wengine pengine hatujamalizana na mambo kama hayo ya dowry. Tunapoingia kwa mambo haya yote, tukubali kumsimamia Yesu, na ili identity yetu isitokane na kabila tumetoka, lakini identity yetu iwe iko katika msingi wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nikija kwako, kama kijana yangu anaoa msichana wako, muanze kunihesabia goima na muanze kunihesabia sijui nyanja ngapi za nini, za pombe na vitu kama hizo, nitawaambia ni sawa, ninakubali kuheshimu msichana wenu na sikuja mikono mitupu. Nimekuja na hii shilingi 100,000. Mujipange na hiyo 100. Mukitaka kununua goima mununue, mukitaka kununua pombe mununue, lakini mimi hamutanihesabia hizo vitu. Nitatoa ile ninatoa, mwende mfanye nini? Nimekubaliana na hizo zote, lakini mimi sitaingia katika hiyo mitaratara. Praise the name of the living God. So lazima tumsimamie Kristo. Our identity is in Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. Today men, hakuna shida kule nje. Watu wameona ni sawa kuwa na mpango wa kando, na mambo kama yale, lakini your identity, hautatambuliwa kama mwanaume kwa sababu unafanya mambo yale yanafanywa na wengine kule nje. Utatambuliwa kama mwanaume kwa sababu identity yako inatokana na Kristo Yesu. Praise the name of the living God. So today we have all sorts of things happening out there, and they are a big challenge on how as men we can be able to stand for Christ. Number two challenge ambayo inatatiza wanaume ni the social media age. Tunaishi wakati wa social media na tunaweza kuita digital age, ambayo mambo mengi yako online, na mambo yale yamekuja online ambayo yanaweza kutatiza kama wanaume, ijapokuwa hayawezi kunenwa kwa uwazi wakati mwingine, but it is a reality, ni mambo kama ya pornography. Na kwa sababu tuko na mambo ya high speed internet, unakuta ya kwamba sasa mambo ya lust na pornography, kumekuwa na what it's called digital intimacy has become a major stronghold. Inaitwa digital intimacy. Yaani unakuta mmeshikana na mambo yaliyo katika digital platform. Juzi hata niliona watu wana advertise kifaa cha masturbation na kiko uko na stand ya kuweka simu, uweke zile picha unataka kuona, na uko na kifaa cha masturbation. Yaani ulimwengu umepotoka katika hii digital age, na ukubali usikubali, it is a major problem to us men. Ni ngumu sana kuona mwanaume kwa social media akiwa uchi. Very rare utaona mwanaume, lakini women are all over. Wengine hata wanaenda online wakati wametoa mavazi yao, na unaalikwa katika hizo sites na mambo yale machafu yanafanyika. It is you to make a position ya kwamba sitaingia katika mambo haya ya digital intimacy, yanakuwa stronghold. Watu wengi ambao tumeombea hapa kanisani, wanaume wengi Wameingia katika mambo ya pornography. Unfortunately, haijatuacha hata sisi wachungaji. Ha? Unakuta mtu ni mchungaji lakini amenaswa kabisa na mambo ya pornography. The digital age imekuwa mtego mkubwa kwa wanaume. Ni vizuri tuweze kuomba. Job 31 verse 1. Ayubu alisema ya kwamba ameweka agano. I have made a covenant with my eyes not to look lustfully at a young woman. I have made a covenant with my Why then should I look upon a young woman? That means looking at a woman, a young woman lustfully. Yani kumaanisha kuweka agano na macho yako na kusema ya kwamba kuna mambo sitakubalia katika maisha yangu. Praise the name of the living God. The psalmist amerudia yale maneno na amesema pia hataweka mambo yaliyo maovu mbele ya macho yake. Lazima tulinde malango ya macho yetu, kwa sababu some of these things that we watch in the digital platform, the people who do those things, they are like altars of immorality. They carry spirits. Na wakati unakubali kushikana na wao, even if that intimacy is through the digital platform, unakuta ya kwamba maroho yale wanabeba yanaingia katika maisha yako, na kidogo pole pole unakuta ya kwamba umeingia katika mtego mkubwa. Kitu ulikuwa unafikiria unapitia mara moja ama unapitia mara mbili, unakuta ya kwamba it has become a yoke of bondage katika maisha yako. May God deliver us in the mighty name of Jesus from digital intimacy that is not going to become a major stronghold. Today there are many, even in the church, ambao wameingia katika hii ngome na imewafunga na imekuwa ni njia moja ya adui kupata mlango wa kuwatesa katika maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiangalia statistics za wanaume walio katika pornography utashangaa sana, kwa sababu the numbers can worry you. Zinakuambia kwamba shetani amepata njia ya kunasa wengi katika ule mtego. May God deliver us, and may also God deliver even the younger people who may not be here, who are also victims of the same. Praise the name of the living God. Kama uko katika hiyo hali, mwambie Bwana, nataka kuweka maagano. Purity requires intentional boundaries and a covenant with your eyes. I repeat again that purity requires intentional boundaries and a covenant with your eyes. Yani kumaanisha kwamba if you are going to remain poor, if you are going to remain pure, you must be intentional. You must set boundaries. Na useme kuna mambo sitakubali katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Otherwise utakuta ya kwamba without boundaries and without making a covenant with your eyes, ni rahisi sana to enter. Hii mambo ninaongea ni kama vile unasikia mvua saizi inanyesha na kunakuwa na mafuriko. It is like a flood. Inaenda ina sweep watu. You know, sometimes being swept by a flood sio kwa sababu ulikuwa unataka. Huh? It is because you are at the wrong place. Huh? Huh? When the flood was taking place. Na kwa hivyo hii mambo ya digital platform ukijipata pale ni kama gharika inakuja na inakubeba na unajikuta ya kwamba umeingia katika ule mtego na kutoka inakuwa ni ngumu. May God have mercy and set us free from this trap of the enemy. Can somebody say, Lord, have mercy? Praise the name of the living God. Yeah, the digital platform is an advantage. Ukifikiria vile tulikuwa tunafanya kazi bila simu, bila WhatsApp na mambo mengine, utashangaa ukipelekwa wakati hatukuwa na hizo vitu, utaona ya kwamba maisha ilikuwa magumu ikiwa analog. So ni kumaanisha kwamba as much as the digital Age imekuja na mambo mengi mazuri. Some people are able to make money. Some people are able to advertise their product. Some people are able to learn things because information is at your fingertip. There are so many advantages of the digital age, but I can also tell you it is also a trap. Na kwa hivyo ni vizuri kukataa kuingia katika mtego katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Number 3, yeah, naongea juu ya challenges zile tuna face as men. Number 3 is lack of deep brotherhood. Lack of deep brotherhood. Yani, many men, they lack true friends. If you compare men and women, utakuta ya kwamba wanawake wengi wakiwa na changamoto wako na marafiki ambao wanaweza kuwafikia, lakini wanaume wengi hawana marafiki wa kweli. Utakuta marafiki wengi katika maisha yako ni watu tu ambao they want to take advantage of you. Lakini kuwa sincere, you can find a woman praying for another woman na anamuintercedia, but kuta mwanaume anaombea mwanaume ule mwingine, yeah? Ama niko mbali sana? Yeah? Bwana asifiwe sana. Wanaume wengi wanakuta tuko na watu wa kututumia wakati mambo yako ni mazuri, ya, lakini wakati uko na changamoto, men are highly vulnerable. Hata kwa mambo ya depression na anxiety na spiritual attack, because they carry their burdens entirely alone. Yeah? Niambie kama unakuanga na watu genuine wanakusaidia kubeba mizigo ulio nayo, watu ambao unaweza, mtu ambaye unaweza enda ufungukie moyo wako, another man, umwambie niko na shida hii na hii na hii na hii. Ha? Utakuta hata katika jamii ni rahisi mwanamke aondoke na akuje na msaada wakati kuna shida, lakini mwanaume kutoka apate msaada inakuwa ni ngumu. So unakuta ya kwamba we lack deep brotherhood, yani watu ambao wako karibu. Yani Biblia inasema ya kwamba there is a friend who sticks closer than a brother. Yani huyo rafiki ambaye ni wa karibu sana anaweza kuwa ni wa karibu hata kuliko ndugu yako wa kunyonya ama wa kuzaliwa pamoja. Praise the name of the living God. So men, they need to pray because tunaambiwa ya kwamba unaweza kuwa na pesa, but also relationships also are equal to capital, kwa sababu kuna watu siku ya leo wanapeleka magari sio kwa sababu walikuwa na pesa, lakini kwa sababu walikuwa na marafiki. Kuna watu wanaishi nyumba nzuri sio kwa sababu walikuwa na pesa, kwa sababu wako na marafiki. Wakati mwingine Mungu anaweza kosa kupatia pesa in cash, lakini akupatie rafiki, rafiki anayekujali, rafiki ambaye unaweza kumwambia nataka shilingi milioni 1 na kama ako na uwezo wa kupatie. Nataka capital ya kuanza jambo fulani, na kama ako na ule uwezo akupatie. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba that is a challenge ambayo tuko nayo kama wanaume, na inafuatana na challenge nyingine ambayo nimetaja ya mental health. Ya mental health. Tunaweza combine mental health and silent suffering. Yeah? Mental health and silent suffering. This is because society often tells men to suppress their emotions. Yani kama mwanaume, baba yangu nimewaambia alikuwa anasema unakufa kiofisa. Yeah? Leading to a silent crisis of anxiety, depression, high suicide rates. Godly manhood does not mean hiding pain. It means bringing it to the right place.
Yaani unaweza kuleta uchungu wako mahali ambapo panafaa. So unakuta wanaume wengi wako na challenge ya mental health na silent suffering, kwa sababu tumefundishwa mwanaume, tumeambiwa inawakacha. Hata zamani nikilia nikiwa kijana, nilikuwa ninaambiwa unalia namna gani kama mwanamke? Yaani tulifundishwa ya kwamba mwanaume ni mawe ama chuma. Ha? Yaani hata akichunwa anafaa akae hivyo hivyo, ni kana kwamba hakuna kitu imefanyika. So unakuta vitu zinafanyika katika maisha ya wanaume, hakuna mtu wa kulilia, kwa sababu hata kuexpress your emotions. A woman anaweza kwenda mahali hata kabla hajaongea ameanza kulia, mpaka anashikwa hivi, kwa sababu hata kabla hajaongea machozi ndio inatiririka. Bwana asifiwe sana. Mwanaume anakufa kiofisa. Mwanaume anaweza kuwa ako 5 meters kuingia kwa grave na bado amekauka, na mahali yako ako tayari kutumbukia kaburini akwishe. Mnaambiwa the following day fulani hayuko. Nasema na tulikuwa naye jana na hakuna kitu alikuwa anasema. Guy, kwani alikuwa na shida kubwa hivyo? Ha? So you find men suffer. Wengine wako na magonjwa hawezi ongea. Wengine wako na financial problem hawezi ongea. Wengine wako na marital problems. Hata vile nilikuwa nasema kwa ibada ya kwamba women have been wounded, there are also men who are wounded. Ha? Ni vile wanawake wanalia sana, wanaonekana kama wao ndio wanajeruhiwa sana, lakini wanaume wanaumizwa, wananyamaza. Kwa sababu hivyo na wakacha imetuambia ukiona mwanamke na mwanaume wamewachana, mwanaume ndiye shida. It is very hard to account separation or divorce to a woman. Mara nyingi separation, divorce na mambo kama yale, kila wakati inaonekananga huyu mwanaume ndiye mbaya. Na mwanaume kweli tunaona we ni mbaya kwa sababu hauongei. Huyu mama akianza kuongea makosa yako, anaipanga laini vizuri. Na wewe ukiulizwa, ni gũtirĩ ũndũ nguga. Mimi hakuna kitu nitasema. Ha? Naye mama hapa vile analia. Watu wanasema huyu mama asirudi huko, atauawa na huo mzee. Unaona huyo mzee haongei. Kumbe mzee anashindwa kuongea kwa sababu wazee hawana uwezo wa kujitetea. Hawezi lia uone yeye ndiye anaumizwa. Na wengine mpaka anapigwa makofi. Wengine ile mambo anafanyiwa ni ya aibu, lakini yako pale amenyamaza. There must be true brotherhood in the house of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wakati unaumia pia lazima ujue ya kwamba vulnerability before God and trusted brothers is a sign of strength, not weakness. That means being vulnerable before God. Because men even refuse to cry before God. Unaweza kuona dada anamimina moyo wake, analia. Ndugu ako pale tu, Jehova nikumbuke. Wewe Bwana tu nisaidie. Kama utanisaidia nitakushukuru. Na macho imekauka kukauka. Yaani unakuta brother hataki kuwa vulnerable before God and sincere brothers. Na Biblia inatuambia vizuri sana. If you look at in Psalms 34 verse 17, inasema the righteous cry out and the Lord hears them. He delivers them from their troubles. Praise the name of the living God. 34:17. The righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Praise the name of the living God. I have said that vulnerability before God and trusted brothers is a sign of strength, not of weakness.
Yaani hiyo kuwa vulnerable ni ile kujifungua, ni ile kujiachilia, ni ile hata unalia, unamwambia Mungu, shida zangu ni hizi, nisaidie, ingilia katika hii jamii, ingilia katika maisha yangu. Because there is a culture that men are not supposed to cry. Utakuta hata kanisani when we are praying, ha? Unaweza kuta ya kwamba wanaume wengi wanainama tu hivi, anaomba tu pole pole, haleluya Baba, niko hapa mbele zako. Na akiangalia mbele, macho ni kama torch imekauka tu kukauka. Lakini you see, the Bible says a contrite heart and a broken spirit the Lord will not despise. Kuna dhabihu ambao Mungu hata idharau, roho yenye kutubu na iliyobondeka. David alikuwa mfalme ama alifanyika mfalme, but if you read in Psalms 57 and verse 2, David mwenyewe alikuwa anasema mimi namlilia Mungu, na alikuwa anasema I cry out to God Most High, to God who performs all things for me. Huyu ni David. Hakuwa na shida ya kumlilia Mungu. In fact, ukisoma NIV inasema ya kwamba, is it NIV or NLT? Yeah. NIV inasema I cry out to God Most High, to God who fulfills his purpose for me. Yani huyu Mungu ndiye anaweza kunitimizia my purpose in life. Praise the name of the living God. Mimi sinanga shida na kulilia Mungu, hata kama nitalia mpaka nipige duru. Unajua duru inajulikana ni ya wanawake. Ha? Lakini mimi sina shida na kumlilia Mungu mpaka nipige duru, kwa sababu kama nitapiga duru aniitike na anisaidie na shida zangu, afadhali nisikufe kiofisa kama baba yangu, because niona baba yangu vile alikufa kiofisa. My father died, mimi nilikuwa nimetoka kwenda, I think that times nilikuwa young in ministry, nilikuwa Gishagi, nilikuwa leave, nilikuwa nimeenda kuhubiri mahali. Ye badala I think alikuwa aende kanisa, akachukua baiskeli yake, sijui nini alikuwa anaenda kuchukua. He just fell by the roadside. Sijui ilikuwa ni kama heart attack kama ni nini, kuchukuliwa pale kupelekwa hospitali. He passed on. Kufa kiofisa. Unakufa na shida zako kama umenyamaza, unakuliwa na uko ndani, hauwezi ambia mtu ama hauna mtu wa kuambia, hauwezi lilia Mungu. Afadhali nililie Mungu. Kama yule mwanaume ninafuata ni Yesu, na huyu Yesu, the Bible says let this mind be in you that was in Christ Jesus. Huyu Yesu alilia pale Gethsemane mpaka jasho yake ikageuka ikawa matone ya damu. Na huyu ni Yesu. Kama huyu ndiye mwanaume ninayefuata, na Biblia inasema ya kwamba baada ya kulia hata malaika walitumwa na wakamtia nguvu. Jesus did not have any challenge expressing his emotions. Hata wakati alienda Lazarus amekufa, tunaona ya kwamba Biblia inasema Jesus wept. Yesu alilia. Kama huyo ndiye mwanaume ninafuata na hakuwa na shida. Because sisi tumefundishwa kwamba ukiexpress your emotions, wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge. Na hiyo inatushika hata tukija kanisani. You don't want to express your emotions. In fact, men, it is only few ambao unaweza kuona hapa wana dance kama mzee wetu sijui yako wapi. Praise the name of the living God, mzee Mushai na wengine wachache. Men wale wengine ni kukaa tu anasema mosmos, mambo pole pole. Because they don't want to express their emotions. Ati ukute mwanaume anaimba kama Daudi, anarukaruka. Ha? Kuna wanaume wanaona hii ni tabia baya. Sasa mimi kama mimi, you know, that is an identity crisis ya kwamba unaona nikifanya hivi nitaonekana mimi sio mwanaume. Kwa sababu there is something we are borrowing from somewhere that a man is supposed to behave in a certain way. What about if you found Jesus? When he was crying, when he was desperately seeking for God's mercy.
When he was not ashamed. Praise the name of the living God. Hallelujah. Si Mungu atusaidie that we can become vulnerable to a sincere brother. May we find true friends. Huh? So that when you are under pressure, there is someone you can be vulnerable to them. Unaweza funguka moyo na umwambie, my brother, nahitaji msaada. Mahali nimefika, I need help. Na ikiwezekana wakati unaongea, I need help, ulie. Ha? Sio kusema I need help na unakaa stone face hapo. Ha? Mpaka tunaona ni kana kwamba hauna shida. Bwana asifiwe sana. There is no problem to be vulnerable before God. Kulilia Mungu. Ha? Kupata genuine brothers ambao unaweza kuambia niko na shida, jamii yangu inaenda hivi, ha? Biashara yangu inaenda hivi, afya yangu iko namna hii. Ha? Shikana na mimi, uombe na mimi, na Mungu atuinulie true brotherhood ya kwamba na wewe unaweza kubeba mzigo wa yule ndugu, hata kama sio pesa, omba na ufunge na yeye. Sio na wewe kwenda kusema nimekutana na ndugu fulani analia kama mwanamke hapa. Ha? Baada umuonyeshe ya kwamba mambo haya umeniambia, hakuna mtu atajua, lakini nitasimama na wewe. Hata nikikupatia pesa hakuna mtu atajua. Praise the name of the living God. Because wanaume wanachukia hizo aibu. Yeah? Yaani aseme kitu alafu uende umtangaze kule nje, umpatie pesa alafu uende ukibrag. Hata ukiona fulani ni mimi nilimsaidia. Wanaume hawapendi hivyo. Na kwa hivyo inabidi wakae na shida zao. Hakuna mtu anaweza kumwambia. May we change that culture in the house of God, in the mighty name of Jesus. We break those walls and those barriers in the mighty name of Jesus, that we may reach out to our God, and we may reach out to true brethren who can come to our aid when we have challenges. Praise the name of the living God. There are so many men ambao wanasuffer depression, ambao wako na challenge ya mental health. Yeah. Unakuta tu mtu ni kunyamaza ananyamaza, hata akienda nyumbani ni kunyamaza ananyamaza. Na ile kunyamaza ni msongo wa mawazo kule ndani anasumbuka. Mpaka unakuta mtu amefika mahali ako kwa bedroom anaongea peke yake. Kienda kuangaliwa ako tu peke yake, lakini anaongea because he is thinking loudly. Lakini akifika ni maombi hawezi kujiachilia. Hana mtu wa kuambia shida zake, amwambie kwa kufunguka moyo kabisa ya kwamba nasikia nimefika mwisho na ninahitaji msaada. Praise the name of the living God. I remember one time I shared with a brother ambaye ni older kuniliko, na nikaona Mungu amemsaidia na nikaona anaweza kuwa msaada kwa shida yangu. Haikuwa shida ya pesa. Na nikafunguka moyo wangu na nikamwambia ninapitia hii, napitia hii, and I need help. Na by the grace of God nimeona Mungu anaweza kukutumia. Alikuwa msaada kwangu. But do you know one thing he did? He said, because you have shown your vulnerability to me, hata mimi ningetaka nikwambie mambo yangu. Praise the name of the living God. So unaweza kuwa mwanaume mwenzako amekauka, ni kama yeye ndiye ako na suluhisho zote, lakini pia ukienda kwake hata yeye anakufa tu kiofisa. Ni kugojea ni nani atakuwa wa kwanza. No wa mbere kufushia. Nani wa kwanza kufunga macho aseme ninahitaji msaada. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tell your brother, I need help. In Jesus' name. Oh my God, may we find true friendship in the house of God.
May we exercise true brotherhood in the house of God. I want to tell you, if there are 100 men hapa katikati yetu walio na shida, I want to tell you that 50% of those problems, they can be solved instantly here. There are people who have solutions here. But the problem is, watu wale wako na shida hawataongea. Na zile 50% ambazo hatuna uwezo wa kusuluhisha, Mungu ako na uwezo. Bwana asifiwe sana. Lakini changamoto ni gani? Hata kama Mungu ako na uwezo, hatuna nafasi na huyo Mungu. Hatuna nafasi kumwambia Mungu hizo shida tulizo nazo. So unakuta ya kwamba hiyo 50% inaweza kusuluhishwa na Mungu na 50% inaweza kusuluhishwa na wanadamu. That means kuna mambo ambayo inaweza kuwa wanaume wako na another challenge ya financial pressure. Ya financial pressure to meet the needs of their family, the pressure to achieve wealth, status, marital success. It drives many men into chronic working cycles. Unakuta mtu anafanya kazi kwa bidii, na sio tu ile bidii ya kawaida, ni bidii ya kujiumiza. Yeah? So nilikuwa nataka kusema changamoto kama hizi zinaweza kusuluhishwa na watu na zinaweza kusuluhishwa na Mungu. But lazima pia ukumbuke ya kwamba in Exodus chapter 5 and verse 8, one of the things ambayo ilikuwa strategy ya Farao, alisema ya kwamba and you shall lay on them the quarter of bricks which they made before. You shall not reduce it, for they are idle. Therefore they cry out, saying, let us go and sacrifice to our God. So verse 9 inasema namna gani? Let more work be laid on them. Let more work be laid on who? On the men, that they may labor in it, and let them not regard false words. False words of what? Worship. Worship. Sitaki kusema mtu ainue mkono, but there are so many men wamepatikana leo kuja hii conference. Mulikuwa wapi? Kazi gumu ya Farao. Ni strategy tu ya Farao. Unaweza kuwa na excuse mingi, singepatikana, nimekuwa na shughuli nyingi, unajua mimi ni kona mambo mengi, lakini that was a strategy ya Farao. Wapatie kazi ngumu wanaume wasisikize uongo wa kuambiwa waende wakamtolee Mungu dhabihu, waende wakaabudu. It is a demonic strategy that is working even today. Men don't find time to go and worship. In fact, Pastor Omi alikuwa ananiambia sasa men ndio wamehudhuria mkutano na wakaribisha, na Mungu awabariki kwa kuja, lakini naomba muwe mnakuja tu hivyo hivyo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unajua kanisa hili lilipokuwa mpya, one of the things we had to pray for is for men to come to the church, because women were there. But we had to, lazima tungeshikana mikono. Where were men? It's a strategy. Kwa sababu shetani anajua kuna shida ambazo Mungu peke yake anaweza kukusaidia kusuluhisha. Lakini shetani anataka kusema ya kwamba hii jambo la kwenda kuabudu ni kupoteza wakati na ni uongo, hakuna msaada. In fact, hata ukiangalia siku ya leo even in social media, utakuta kuna watu wanapiga maombi, wanapiga kuabudu, wanasema hii haina maana. But mimi ni mshuhuda ya kwamba nimesaidiwa na Mungu. Jamii yangu imesaidiwa na Mungu. Watoto wangu wamesaidiwa na Mungu. Nimepata idea na neema ya biashara kutoka kwa Mungu. Nimepata neema ya huduma kutoka kwa Mungu. Ukiniambia nitoke kwa Mungu, sina mahali pa kwenda. Praise the name of the living God.
Kwa hivyo ukiniambia ati ya kwamba I don't come and spend time before the presence of God, unataka niende wapi? Na hapa ndio nimesaidikia, hapa ndio nimevunja laana za kwetu, hapa ndio nimevunja mipaka ya kwetu, hapa ndio nimepata neema, nimepata kibali, nimepata Mungu akininenea, akiniongoza vile nitakavyoenda. He has taught me how to become profitable in this life. So if you tell me worshiping God and praying is a lie, praise the name of the living God. I can tell you to the face, you are deceived and you are the greatest liar. Praise the name of the living God. Because I know that faith in God works wonders. Hauwezi kujitoa kwa Mungu kabisa kama mwanaume na Mungu akudharau tu, Mungu akudunishe tu. Ni sisi ambao huwa tunajitoa nusu. But if you give yourself wholeheartedly to God, God will make a way for your life. And God can never deny his word. The Bible says in the book of Matthew chapter 6 and verse 33 that seek ye first. We can begin 32. Matthew 6:32, the Bible says, for after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But verse 33, the Bible says, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be done what? Added unto you. Yesu alikuwa anaongea hapo, ukisoma kuanzia Matthew 6:25, ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema mambo yale husumbua wanadamu, wanajiuliza tutakula nini, tutakaa wapi. Therefore I say to you, do not worry about your life, what you'll eat, what you'll drink, nor about your body, what you put on. Is not life more than food and the body more than clothing? Yani Yesu alikuwa anaongea juu ya kusumbuka na mahitaji ya maisha haya, na akasema ya kwamba the heathen, the pagans, watu wasiomwamini Mungu, hayo ndiyo mambo huwa wanakimbilia kwanza kwenda kutafuta. Lakini Yesu akasema, but for you, you are going to seek the kingdom of God first, and all these things, haya mambo wanakimbilia yataongezewa kwako. So utakuwa na double portion, utakuwa na ufalme, na baadaye mambo yale watu wa dunia huwa wanakimbia kutafuta, Mungu atakubariki nayo. Praise the name of the living God. May God cause you to be a sign and a wonder. May God raise you as an epistle of his faithfulness in the mighty name of Jesus. So unakuta ya kwamba the last challenge ambayo nitataja, tuko naye katika men combine all those challenges because they are interrelated. The last challenge is that I'm calling it passive leadership. Passive leadership is an opposite of being active in leadership. Yeah? So unakuta ya kwamba either some men are physically absent due to broken families, or sometimes you find some men are emotionally absent due to distractions. Wengine they are distracting, wako kwa gaming, wako kwa social media, wako kwa kazi. And many, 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 many men struggle to lead their homes spiritually. Yeah? And so they leave a leadership vacuum. Ningetaka siku ya leo useme kama Joshua. Joshua 24:15 pale chini alisema, but as for me and my household, we will serve the Lord. If you read Joshua 24 and verse 15, the last portion, Joshua mwenyewe alisema ya kwamba, but as for me and my house, we will serve the Lord. Hii ni kumaanisha kwamba I'll be actively involved to lead my family to serve the living God. Sasa nimesema hii mambo iko interrelated. Hiyo passive leadership ya kwamba ile mambo tulikuwa tunaongozwa hapa, hata priesthood hatuko kuongoza jamii katika maombi, katika dhabihu na mambo kama yale, kwa sababu hatukujitoa, kwa sababu tuko na hizo financial pressure na nini. So utakuta kanisani mara nyingi hata those who are married Utakuta ya kwamba mama ndiye huwa anasikia Mungu hata mambo ya kutoa dhabihu. I have found many times when a family is offering a sacrifice, mzee ako pale kwa sababu alikubaliana na mama. Lakini kwa kusikia, nani alisikia? Lakini ukiangalia Ibrahimu, nani alisikia? Ni mzee alisikia. In fact, Biblia inasema hata aliamka mapema, hata angeambia Sara ni nini naenda kutolewa dhabihu, kwa sababu wewe unaona kama Sara angekubali? Hangekubali. But you see, it's very rare for a man to be giving a sacrifice ambayo inapingwa na mke. Many times ni wanawake wanazungumziwa, wanatoa, hata wakati mwingine inabidi wajifiche kwa sababu kile wanatoa mzee hatakubali. Na hiyo kukosa kukubali ni kwa sababu hasikii Mungu. And I want to speak with sincerity and humility ya kwamba mimi mara zile tumetoa dhabihu katika nyumba yangu ni mimi niliongoza. Praise the name of the living God. Ni mimi nilisikia Mungu na nikaambia my wife, Mungu anasema tufanye hivi na hivi na hivi. Mungu anasema tufanye hivi na hivi na hivi. Ni vizuri uchukue nafasi yako. Don't be passive in leadership. Spiritual leadership. Priesthood in your family. Be in a position where you can hear God and you can tell your family that God is speaking to us to fast for 7 days. Fast with me. God is speaking to us that we are going to offer this sacrifice to God to unlock our destiny. And you cannot be able to do that if you have not offered yourself to God, if you are not seeking the kingdom of God first. When you seek the kingdom of God first, kuna mambo Mungu atakuelekeza kuyafanya ya kusaidia kuponya jamii. Gideon alinenewa na Mungu, akaambiwa uko na hatima kubwa, lakini hii madhabahu ya Baali. How many men can hear God? Wajue ni nini inatesa jamii zao, wajue ni nini inazuilia hatima ya jamii zao. How many men can launch in the deeper of the spirit and diagnose the challenges of their families? Many a times it is women who give the diagnosis. Mungu ananifunulia hivi, Mungu ananifunulia hivi. Kwa sababu sisi men, we are distracted, we are overworked. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani unakuta mama anaongoza maombi pale kanisani, na kabla hajamaliza mzee ameanza kung'orota. Anamaliza, ithe wa Kamau, Baba Kamau, enda ukalale, niko noga, nikucho. Lakini mimi naweza kusema ama niongezee hapo, ni kuchoka, no niko hiyo ni ngoma. Yaani shetani amekuchokesha mpaka maombi ya dakika 5 hauwezi maliza, na sio wewe unaomba, unalala katikati kwa sababu umechokeshwa kabisa. Na ni wewe ungekuwa mstari wa mbele, ha? Wewe ndio ungekuwa una push, mnaomba alafu unaambia jamii endeni mkalale, kama Jacob, endeni mkalale, mimi nitamenyana na Mungu. Many a times mzee ni wakwambia enda ukalale, mama ndiye anaba na bado uko na shida hata akibaki. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. I declare restoration to our as priests in our families. We are going to lead our families to God. We are going to open our lives to God. We are going to be vulnerable before God in the mighty name of Jesus. Vulnerable like our Lord Jesus Christ, who cried until his sweat turned into drops of blood. And he said, my Father, not my will, but your will be done. He could break before the Lord to the extent that his sweat would turn into drops of blood. That is a place of total surrender. Praise the name of the living God.
A place of total surrender. Chukua nafasi yako ya uongozi. Sikiza Mungu kwa sababu ya jamii yako. Jua Mungu anasema nini kwa sababu ya jamii yako. Uwe wa kwanza kusema ni nini Mungu anataka mukaweze kufanya. Because sio kwamba Mungu hawezi nenea mke wako, lakini pia Mungu ni Mungu wa order. Ukiona amepita hiyo order, pengine wewe mwenyewe umeondoka katika nafasi yako. Rudi katika nafasi yako. Wacha Mungu akupate. Ni wewe uko pale unamngojea kusikia kutoka kwake ni nini anataka na jamii yako na maisha yako. I am here to tell you, oh, as a man, as a fellow man, ya kwamba one of the things that I have found that has helped my life is when I become so vulnerable to God. When I completely surrender my heart and my life to God without shame. Without shame. I have cried here before you. And I remember many years, even from when we were in Nairobi, when we were worshiping at Archbishop Harrison Church. That time it was a small church. I remember myself even in that hotel. There are times I could just lift my hands. Na machozi yangu yanatiririka na ninakataa kupanguza. Inatiririka mpaka inaangukia kwa koti. Nimeinua tu mikono yangu kwa sababu ninajua mahali niko. Mungu usiponisaidia, usiponitoa hapa, nitaibikia wanadamu wanisaidie na nini? I have found comfort by becoming so vulnerable to God. Kujiachilia kwa Mungu, kufungua moyo wangu kwa Mungu. Praise the name of the living God. And I can also tell you, I have not hesitated. Sijaogopa wakati inanibidi ya kwamba kuna mtu naweza kaa na yeye na nimwambie hali hii, ebu nisaidie, naweza kuitatua namna gani? Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa sababu ni vizuri tujue ya kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi, na wakati mwingine men wako na ego. Ha? Ego na kiburi si ni ma brother na sister, Pastor Wahome. Hiyo ego ya kwamba mimi ni mwanaume, mimi siwezi kulia, mimi siwezi kuonyesha shida zangu, na bado tu unateseka na bado kuna shida, ha? Lakini hautaki kuja hapa umwambie Mungu, sitatoka mbele zako kama Yakobo. Natafuta ushindi, natafuta unitatulie hii shida. Praise the name of the living God. Unfortunately, it's very hard to find even men intercessors. Waombezi wengi ni wanawake. But Abraham, ambaye tunaambiwa we emulate him, ambaye Biblia inasema ya kwamba it is through him that we are blessed, he was an intercessor. Abraham could tarry in the presence of God, interceding. We unafuata nani kama huwezi kufuata baba yetu wa imani ambaye ni Ibrahimu, ambaye Biblia inasema ya kwamba he was a friend of God. Alikuwa rafiki ya Mungu. Why can't you become a friend of God? Uwe uko na urafiki, uko na ushirika na Mungu. Na watu ambao ni marafiki, they spend time together, they fellowship together, they have communion. Marafiki ni wale ambao wakikutana kuachana ni shida, kwa sababu itabidi wachukue muda mrefu wakizungumuza. When you become a friend of God, spending time with him is not a problem. Praise the name of the living God. But many men, spending time in the presence of God is a burden. Hata kanisani utakuta tukiomba, utakuta there are many ambao wanaona when will this transition come, tuondoke kwa hii mambo ya kuomba, kwa sababu ni mzigo mkubwa wa wanaume wengi kuchukua wakati mbele za Mungu. Wacha niwaambie, kama kuna kitu mimi huwa ninafurahia, kama kuna kitu ninaomba kama Daudi, is that I may dwell in the house of the Lord. Nipate wakati zaidi wa kukaa katika uwepo wa Mungu.
Wewe ngojea hii season inakuja hapa September. Mimi naipangia. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na ninaipangia nipate wakati mzuri wa kukaa katika uwepo wa Mungu zaidi ya vile nimekuwa nikifanya. Huh? I'm very intentional because I know where my help comes from. Sio kwamba sina kazi ya kufanya. Niko na shughuli nyingi, niko na kazi nyingi, niko na mialiko mingi ya kuhubiri na mambo mengi ya kuattend to. But I want to tell you, I want to prioritize my time with God. Praise the name of the living God. I want to cry to the Most High, the God who fulfills His purpose for my life. Praise the name of the living God. He is my helper. He has brought me this far, and I know that I'm going to make progress if I continue to wait upon Him. As a man, saturate yourself with the presence of God. Consecrate yourself to host the presence of God. Yes, there are so many things that comes to defile us and to take us away from the presence of God. But may you find time to consecrate yourself. May you find true friends, true brotherhood in the name of Jesus. As men in this fellowship, I pray that we are going to create true friendship among ourselves in the mighty name of Jesus. Let us not allow our fellow men to be lonely, even in the house of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wacha tukubali kutafuta marafiki wa dhati, marafiki wa kweli katikati yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Marafiki wanaoweza kutembea na sisi, marafiki ambao tunaweza kuwaambia, mimi ninaona hapa nahitaji maombi, kuna mtego nimetegwa, kuna jaribu ambalo linanisonga na nimekuja kufungua moyo wangu, omba na mimi. Praise the name of the living God. Because two are better than one, not only in marriage, but the Bible says one can chase 1,000, but two can chase 1,000. The Bible says whatever two or three shall agree, there is power in prayer of agreement. When you hold your hands with a sincere brother, there is power in that prayer. Praise the name of the living God. I pray for the grace of true brotherhood in our midst, in the name of Jesus. It is not good for us to be in a fellowship, but there are so many who are still lonely. There are so many who don't have anyone. They can learn to them in the mighty name of Jesus and tell them what they are going through. Praise the name of the living God. Hallelujah. There is a man ambaye pengine hata ile pesa anahitaji, ha? Ni pesa kidogo, kuna mtu tu anaweza kumsaidia, lakini wengine hawezi kufunguka. Wengine pengine hawana uwezo, hawajaweza kuconnect, hawana network, hawana ile tunaita social capital. Ha? Praise the name of the living God. Ile ya kwamba uko na rafiki huyu, uko na rafiki huyu, uko na rafiki huyu, na unaweza kuwaita mahali mkunywe chai na uambie kuna jambo ninaanza, munichangie, munisaidie, hata kama ni kunikopesha nitarudisha hizo pesa, badala ya nikufe na stress. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we going to find true brotherhood in the house of God? Are we going to be vulnerable, opening ourselves to one another? Yeah? Na kama vile nimekwambia, unaweza kuwa unaenda kuwa vulnerable na ukute ya kwamba even your brother na yeye alikuwa anatafuta mahali na yeye amimine moyo wa, kwa sababu hata yeye ako na changamoto. Praise the name of the living God. Na kuna changamoto zingine ambazo huwa tunapitia ambazo hata sio changamoto mbaya. Naweza kuwa na changamoto ya kwamba maono yale niko nayo yanahitaji milioni 5 na niko na 2. Praise the name of the living God. I need a guarantor. I need someone who can give me ideas. I need someone who can give me support. Praise the name of the living God. Sometimes I need advice. Kwa sababu kuna wengine walienda mbele wakafanya makosa. Ha? Na wanaweza kunisaidia waniambie usifanye hivyo kwa sababu nilipitia hiyo njia na nikapoteza pesa ama nikaumia sana. Sasa unakuta kila mtu lazima awe na experience yake mwenyewe.
Badala ya tuwe na watu ambao wako na experience, wametutangulia, and they can share their experiences. Praise the name of the living God. Hallelujah. Pastor Wahome, sijui kama wazee ni wapange vikundi vikundi vya watu kumi kumi, ndio tujaribu hii mambo ya fellowship kwanza. Ha? Mnaona namna gani? Because hawa wazee wengine hata kwenda section fellowship hawaendangi. Ha? Wazee mnataka namna gani? Tuwapange. Ha? Najua wengine mko very reserved, hata ukiwekwa pale wewe ni wale watu hata ukiingia kwa social media haujawahi andika kitu, ni kusomanga comments za wengine. Kuna wengine utaingia kwa group na kazi yako ni kusikizanga wengine. Huyu anasema nini, huyu anasema nini. Lazima tuvunje hii mipaka. Lazima tushikane pamoja katika jina la Yesu Kristo. Is God speaking to us? Can we find true brotherhood in the house of God? Can we find prayer groups in the house of God for men? Praise the name of the living God. I feel that that direction in the men's fellowship, lazima tuweke wanaume katika vikundi vya ushirika, mahali wanaweza kuwa wanakutana, wanaomba pamoja, wanaombeana pamoja, wana fellowship pamoja, wanapatiana ideas. Praise the name of the living God. Wale wamesucceed wananoa wale wengine. The Bible says as one a man sharpens the countenance of another. There are people here, your experiences can sharpen someone. Praise the name of the living God. Hallelujah. So we are going to launch those small groups, Mzee Nderito. Yeah? Za men. Ili men waanze kuwa na ushirika. Tujifundishe kufunguka mioyo. Tujifundishe kuomba pamoja. And we are going to consult with the board chair and the board, and we'll see how that can be done. Praise the name of the living God. Just to help us to find true brotherhood and also to be able to release ourselves in prayer. Jina la Bwana ipewe sifa. Because we can encourage one another even in seeking the face of God. When we share our challenges. Unajua, unaweza kuwa na changamoto na ufikirie wewe peke yako ni unapitia katika hiyo changamoto, lakini ukute ya kwamba kuna wengine wako na hizo changamoto. Unasema pengine mimi nasumbuliwa na watoto wangu, ni wakubwa, ni teenagers ama ni wakubwa, lakini ukute kuna mzee mwingine pia ako na ile changamoto, na mnaweza kutiana nguvu. Pengine hata anaweza kuwa na ushuhuda wa vile Mungu amemsaidia katika hilo eneo. And from that testimony, because testimonies are prophetic, they can be multiplied. Unakuta ule ushuhuda unakuwa multiplied. I want to declare as we come to the end that we are going to overcome the challenges of our generation as men. We shall overcome the challenge of identity crisis. My identity is in Christ. Can you now stand up as we pray in the mighty name of Jesus? Let us take these 6 prayer points very quickly in the name of Jesus. Just lift your hands now and declare, my identity is in Christ. In the mighty name of Jesus. My true identity, Rekabaganda, is in Christ. My worth, my identity is established in Christ, not in public opinion, in the mighty name of Jesus, not in my culture, not in tradition, in the mighty name of Jesus, of my fathers, whatever they did, they did it in ignorance. But today, true identity is found only in Christ, not in cultural trends. In the name of Jesus, can you establish your identity now and declare that my identity, my true identity is in Christ? Reka maganda bashanda, ha shatara baganda. My true identity is not in the public opinion, it's not in cultural trends. In the name of Jesus, Reka baganda bashanda. I am a man because I follow after Christ. Reka baganda bashanda, Reka baganda. I am a man because I am created in the image of God. Reka maganda. It's not about what my culture says. It is about what God says. Reka baganda bashanda. Can you pray now to God?
And enforce your identity. Enforce your identity in Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh my God. Shatarabaganda. We establish our identity in Christ today in the mighty name of Jesus. Can you pray the second prayer in the name of Jesus? Can you declare, I overcome the forces in this digital age. They are not going to control my life. They are not going to manipulate my life. Social media is not going to control my life. In the name of Jesus. Pornography has no portion in my life. In the mighty name of Jesus. Can you pray now in the mighty name of Jesus? Reka baganda bashanda, reka maganda. Break every digital intimacy. Digital intimacy. Mahali unatumia simu kwa masaa 6. Oh my God, break that intimacy. Wengine masaa yale tunatumia na simu, kama tungetumia na Mungu tungekuwa mbali. Oh my God, can you break that digital intimacy? Even strongholds of pornography, in the name of Jesus, declare they have no power over your life in the name of Jesus. Rekabaganda, Shatarabaganda. Our phones have become our idols. Rekamaganda. Can you break that digital intimacy and declare in Jesus' name, Rekabaganda, I'm going to find my intimacy in Christ. Rekabaganda, I'm going to be intimate to my God. Shata Maganda. The Bible says those who shall know their God, those who shall be intimate to their God, they shall be strong and they shall do exploits. Rekamaganda. Digital intimacy can drain you, can take life out of you in the name of Jesus. Rekamaganda. But when you have intimacy with God, you shall be strong. You shall do exploits. Can you find your strength in God as you seek the face of God? Rekabaganda bashanda. Rekabaganda ribazeria. Rekabaganda bashanda. Rekamaganda. We break every cord. We sever every cord of digital intimacy in the name of Jesus. And we declare we are free in the mighty name of Jesus. Rekabaganda ribazeria. Rekabaganda bashanda. Let us take the third prayer and declare, I'm not going to be isolated. Oh my God, can you pray for social capital? Oh my God, can you pray for deep brotherhood in the name of Jesus? Oh, inua mikono yako mwambie Mungu, nipatie marafiki wa kweli, nipatie marafiki wa kweli, nipatie marafiki wa kweli, marafiki ambao I can be vulnerable before them, naweza kuongea bila uoga in the name of Jesus. Shatarabaganda riba, Rekabaganda basata, Shatabaganda riba, Rekabaganda ba, men I can trust. Rekabaganda bashanda, help me to identify them. Rekabaganda, a friend who can stick closer than a brother in the mighty name of Jesus. Rekabaganda bazanda. Wengine ni vita mnapigana katika eneo hili kwa sababu kuna watu wanabeba msaada wako, lakini adui hangetaka uweze kuunganika na wao. Wengine wanaweza kukuombea, wengine wanaweza kukupatia idea, wengine wanaweza kupatia hata pesa na wafadhili your idea. Mwambie Bwana, I pray for social capital Reka Maganda in my life. Oh, marafiki ambao sio wa kutake advantage. Reka Baganda riba zeria shata rabaganda riba reka maganda bashanda. Wengine mnatafutwa na marafiki wanawake, na wengine ni pesa yako tu anataka, wengine anataka tu akutumie. Si umwambie Bwana, nipatie marafiki wa kweli, nipatie marafiki wa kweli. Shata rabaganda riba reka baganda social capital reka baganda riba zeria shata rabaganda. I will not be lonely, I will not be a lone ranger. Niĩ ndirĩ mbogo ya nduĩki. Reka baganda riba, I will not be a lone ranger in the mighty name of Jesus. Reka baganda riba shata maganda reka baganda basata. Can you Cry to God and tell God, give unto me the gift of friendship, the gift of friendship. Oh my God, Shata Baganda, kama David na Jonathan, Reka Maganda. Oh, maisha ya Daudi yaliokolewa na Jonathan, Reka Baganda Bazanda. Can you pray for the gift of friendship, the gift of friendship, ya kwamba Mungu atakupatia kipawa cha kuwa na marafiki wazuri, cha kuwa na marafiki waaminifu, cha kuwa na marafiki wanaokujali. Kataa kuwa lonely, kataa kuwa lonely in the name of Jesus. Oh my God, Shakabaganda, pray now in the name of Jesus. Pray that prayer, and God is releasing, God is guiding you by His Holy Spirit. Reka Maganda, Shatarabaganda. Can you pray the fourth prayer that God is going to lift financial pressure, to lift financial burden? This is an area that many men, Rekabaganda Bashata, are having a lot of pressure. Rekabaganda Rima, to achieve wealth, status, marital success. Rekamaganda. Rekamaganda, can you ask God to give you financial freedom? Can you tell God, help me to seek you in this area? In the name of Jesus, as the Bible says, seek ye first the kingdom. Oh my God, in the name of Jesus, can you tell God, in the name of Jesus, deliver me from chronic overworking in the name of Jesus. Shakabaganda Rima, ninafanya kazi bila kupumzika, ninafanya kazi bila kujali afya yangu in the name of Jesus. Rekabaganda Riba, Rekabaganda, mwambie Bwana, ondoa mzigo mzito wa kifedha. Be vulnerable before God. Usikose kumwambia Bwana, niondolee madeni, niondolee usumbufu wa kulea jamii, wa kusomesha watoto. Mwambie Bwana, Shakabaganda, I cry to God Most High, to God who fulfills His purpose for me in the mighty name of Jesus. Wengine pesa yenu inaenda kwa magonjwa, mwambie Bwana, si unaweza kuponya. Rekabagandaba, be vulnerable before God. It is a strength. Wakati kama mwanaume unaweza kuomba na kuguza moyo wa Mungu. Wakati kama mwanaume unaweza kuomba kama Ibrahimu, Shatarabaganda. Oh my God, unaweza kuomba kama Elijah na unafanya mambo yabadilike hata ya taifa. Oh my God, oh my God, it is a strength. It is a strength. I release the grace of intercession upon every man. The grace of intercession. This is the mark of your priesthood. This is the mark of your priesthood. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, receive the grace of intercession. Oh my God, you pray for your life. You pray for your family. You pray for your children. Oh my God, utawaacha waende wakalale. Utawachwa table room na Biblia. In the name of Jesus. Rekabaganda Rima, as you call upon the name of the Lord, Shataramaganda, take your place of leadership in the mighty name of Jesus. Don't be passive about your leadership in the family, in the name of Jesus. Kelabaganda, Shakabaganda, take your role as a spiritual leader, kuwaongoza jamii, hata katika neno, hata katika maombi. Restore your family altar in the name of Jesus. Rekabaganda Riba, restore your family altar. Rekabaganda Bashanda, this is a marker of your priesthood in the name of Jesus. In the name of Jesus, Rekabaganda, declare there will be no mental health in the mighty name of Jesus. There will be no depression in my life. Rekabaganda, as I surrender my life to Christ, oh God, Shatabaganda, Rekamaganda, no more anxiety. For the Bible says, do not be anxious of anything. Oh, but with thanksgiving, make your request be known unto God. There are high rates of suicide among men. Declare, I will not die. I'll face this life with the strength of God, with the help of God. I'll face this life and I shall overcome. In the name of Jesus, I'm not alone. Oh my God, oh my God. I fight every depression. I fight every anxiety in the mighty name of Jesus. Rekabaganda bashanda, Rekabaganda ribazeria, Rekabaganda bashanda, Rekabaganda ribazaya, Shatarabaganda. Father, I bring before you every man under my voice, and tonight, come and be our helper. In the name of Jesus, we surrender our lives, our families to you, Lord. Shatamaganda, every financial pressure over our lives. Rekabaganda Rima, Shataramaganda, every crisis that we are facing in our businesses, in our careers, oh God, decisions and major decisions that we are supposed to make. Come and help us. Come and help us. Can you open your heart? Be vulnerable to God in the name of Jesus. Call upon Him with all your heart. Shakabaganda. Don't be ashamed of Him. He is your Father. He is your maker. And your destiny is in his hands. Shaka Maganda. Wengine mko na maono makubwa, lakini asipowasaidia mutatimizaje haya maono? Oh my God. Reka Maganda, you have a God kind of vision, a vision that unless God helps you, you are going to be disappointed. Shaka Maganda, that is a God kind of vision. Reka Maganda, you have not cut your vision to your size. You have cut your vision to the size of your God. Reka Maganda, that is why I seek Him. That is why I seek Him, because my vision is a God kind of vision. Unless He helps me, I will be disappointed. Unless He helps me, I cannot do it alone. Shaka Maganda, that is why I'll seek Him with all my heart in the name of Jesus, because I have a God kind of vision. Maono yangu, Shaka Maganda, sio tu maono madogo ambayo ninaweza peke yangu. Maono yangu yanahitaji msaada wa mbingu. Oh my God, ukiniambia nini nisiombe, oh my God, siwezi maono yangu, siwezi maono yangu. Maono yangu yanahitaji tu Mungu, yanahitaji neema nyingi. Heya rabaganda, rekabaganda rima, rekabaganda mazaya. There is an impartation of grace. There is an impartation of grace. Every man, receive your grace now. Kuna neema Mungu alikusudia. Hiyo neema itakusaidia. Hiyo neema itakuwezesha. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. As a man, kuna neema ya nafasi yako, kuna neema ya mwito wako, kuna neema ya maono yako. Hayo maono, kuna neema. Shaka Maganda, wengine ni wafanyi biashara, munashindana na wenye mizimu, munashindana na wenye majini. Utashinda namna gani kama hutashikana na Mungu mwenye anakusaidia? Tamani uwepo wake. Reka Maganda, mwambie takasa maisha yangu. Reka Maganda, desire to host the presence of God in your life. In the name of Jesus, in the name of Jesus, restore every man, restore every man to their place of authority, to their place of leadership, to their place of provision. Oh my God. Kuna wanaume wanahaibika kwa sababu hawana uwezo wa kuprovide for their families. When you see your wife providing, unasikia vibaya. I can tell you as a man, There was a time I was there. My wife was providing for our family, but I continued to trust in God. I continued to see God today. Ah, Shakamaganda, I am a proud father. I can provide for my family. May God heal every man in the mighty name of Jesus. May God bring you to that place where you can provide for your family. Shaka maganda, reka maganda rima, reka maganda, yale maroho huaibisha wanaume. Reka maganda rima, reka maganda, haina nafasi ya kukuaibisha. In the name of Jesus. Mungu anaingilia, Mungu anakuja kukusaidia, Mungu anakuja kukubariki in the name of Jesus. Oh my God, oh my King and my Savior, restore men, restore every man to their place of priesthood, to their place of priesthood, to their place of priesthood. Hawa hawataogopa maombi, hawa hawataibika kulilia jina lako Bwana, hawataibika kuja na moyo uliobondeka, kuja na moyo wenye kutubu, hawataibika kutafuta msaada, kutafuta msaada. Sisi ni wanaume waliosaidiwa na Mungu. Oh my God, na msaada wetu utatoka kwa Bwana, msaada wa maono yetu utatoka kwa Bwana, na hatutaibika. Oh my God, we will not be ashamed. Rekamaganda, as married men, to see God, our helper, our strength. Rekabaganda bashanda, rekabaganda. Kuna wanaume saizi unapokea neema ya maombi. Hiyo neema ipokee, ipokee kwa wingi, ipokee neema iliyokuwa juu ya Ibrahimu inashuka juu yako, neema ya uombezi. Ibrahimu alikuwa tajiri mkubwa, lakini bado alikuwa mwombezi. Oh my God, oh my God, receive that grace of prayer, that grace of prayer. Receive it now, receive it now, receive it now. Wewe hautachokeshwa, ushindwe na kuomba, ushindwe na kuabudu. Rekabaganda bashanda. Hautachokeshwa na kazi, hauna nafasi ya kuja kuabudu, hauna nafasi ya kutafuta uso wa Bwana. Shaka maganda, what shall it profit a man, hata akipata dunia yote na apoteze nafsi yake? Hata wakati tumebarikiwa, hata wakati tuko na mali nyingi, bado tunamuhitaji Mungu, kwa sababu hata ukiipata dunia alafu upoteze nafsi yako, haitakusaidia chochote, haitakusaidia chochote. Bwana, ponya mioyo ya wanaume hawa wanaonisikiza katika jina la Yesu. Wale wamejeruhiwa na maisha, wale wamejeruhiwa na ugumu wa maisha, wale wamepitia hali ngumu. Nataka nikuambie, kuna wakati Roho wa Mungu angenisaidia kufungua moyo wangu tu aniponye, aniponye kwa sababu ya kupitia hali ngumu za maisha. Oh my God. The Bible says that Jesus came to heal the brokenhearted. Kuna wakati unaweza kuwa ndani kule ndani umevunjika vunjika. Oh my God. Shaka maganda, umepitia mambo mengi mazito, umekatwa katwa na mambo mazito ndani. Naomba sasa pokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu anakuganga, alikuja kuwaganga waliovunjika moyo. Kila hali ngumu ambayo umepitia, pokea uponyaji. Kila changamoto, kuna wanaume hapa wamepigana vita vingi, pokea uponyaji, pokea uponyaji siku ya leo. Pokea mafuta mabichi. Wacha Mungu ainue pembe yako tena, pembe yako ya mamlaka, pembe yako ya nguvu ikainuliwe tena katika jina la Yesu. Mahali umeinamishwa kichwa kama mwanaume, Jesus is the lifter of your head. Wacha Yesu akakuinue tena, wacha Yesu akakuinue tena, wacha Yesu akakuondolea aibu tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya maombi, pokea neema ya marafiki wazuri katika jina la Yesu. Ondolewa katika msongo wa mawazo katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya maono yako. Ninahisi Roho wa Mungu anataka wanaume walio hapa, wengine Mungu amewapatia maono makubwa.
Mtakuwa msaada kwa watu wengi katika jina la Yesu. Na wakati mwingine unasikianga uko vulnerable. Unajua mwanaume unaweza kubeba maono makubwa, and sometimes you are overwhelmed. When you are overwhelmed, Shaka Maganda, there is a helper that is higher than you. When you feel overwhelmed, there is helper that is higher than you. When I am overwhelmed by the vision I carry, when I am overwhelmed by the burden I carry, I know how to go before the Lord and to open my heart to Him and to receive strength and to receive grace in the mighty name of Jesus. Na wewe kwa sababu ya maono umebeba, kwa sababu ya mzigo umebeba, fungua moyo wako, pokea msaada wa mbingu, pokea neema zaidi, pokea nguvu zaidi siku ya leo. Hey, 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 shakabaganda, rekabaganda rima, rekabaganda. Biblia inasema tutiwe nguvu na neema. Kuna wakati sio chakula itakutia nguvu, ni neema, ni neema ya Bwana itakutia nguvu. Even when you are overwhelmed, unajaribu kutafuta pesa ya kutosha, oh my God, ili kushikanisha maono. Wengine mmeanza miradi imekwama katikati. Shaka baganda rima, naomba neema ya kumaliza kila mradi umeanza katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumaliza kila mradi ambao umekwama. I see God releasing resources. Every project that has stagnated, receive the grace to finish. Receive the resources. Receive the breakthrough in the name of Jesus. Hata wakati mwingine unasikia kuachilia, hautawaachilia. Pokea neema in the mighty name of Jesus. The grace to come out of depths in the mighty name of Jesus. Ah, shakabaganda, rekabaganda rima, rekabaganda bashanda, rekamaganda. Wengine kuna mambo ulianza lakini haukujua ya kwamba ukifika katikati utamaliza namna gani. Mungu akuangazie na nuru yake mahali umefika. Mungu akuonyeshe nuru vile utakavyoendelea kumalizia kile ambacho umeanza. Mungu akupatie ushauri, nuru yake iweze kuangaa juu yako katika jina la Yesu. Baba, nasimama hapa kwa mamlaka ambayo umenipatia, ninabariki wanaume wote in the name of Jesus. These are heads of families who are standing before you today. And if you establish them, my Father, many families are going to be established. Many families are going to find comfort and joy. Usikubali wainamishwe kichwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Usikubali waondolewe katika nafasi zao, even their position of priesthood. Wacha iwe ni siku ya urejesho, wacha iwe ni siku ya uponyaji, wacha iwe ni siku ya utakaso Bwana. Hata wale wameondolewa na uovu katika jina la Yesu, siku ya leo naomba uwarejeshe, siku ya leo naomba uwaponye katika jina la Yesu. I also pray for the gift of friendship in the mighty name of Jesus. Unafungua milango ya marafiki wa kweli katika jina la Yesu. We refuse to be lone rangers in the mighty name of Jesus. Tutakuwa na marafiki wa kweli katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana, tutakufanya uwe rafiki yetu kama Ibrahimu Bwana. Kama Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, hata sisi Bwana tutakuwa marafiki na wewe, rafiki wa karibu katika jina la Yesu, ambaye huambiwa haja pia, ambaye tunaweza kumkimbilia na kumwambia shida zetu. Siku ya leo ninatangaza mizigo mizito imeondolewa juu yetu, kwa sababu uwepo wako Bwana umekuja kutusaidia na unatupatia ushindi vita vyote tulikuwa tunapigana. Na tunapomaliza hili kongamano, ninatangaza urejesho kwa wanaume wote, warejeshewe katika nafasi yao as providers. Wale walikuwa hawawezi kutwalia jamii zao, umewarejesha siku ya leo katika jina la Yesu, wawe covering kwa jamii zao. Hata wale hawangeweza kuomba, kuanzia siku ya leo wataweza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza a new beginning ya movement ya wanaume kuinuka kwa njia kubwa katika nyumba yako, katika kukuabudu, katika maombezi. Wanaume waliobarikiwa kama Ibrahimu, matajiri wakubwa, Lakini matajiri wakubwa wa mali, lakini pia matajiri wakubwa wa imani. Katika jina la Yesu unawainua katika nyumba yako. Ikupendeze Bwana siku ya leo ya kwamba walio na maono makubwa hawatashindwa, utawashika mkono na utainua maono yao. Ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya kusikia maombi yetu. We give you glory, we give you honor, praise and adoration. In Jesus' name we pray. Thank you, Jesus. We give you praise again. Hallelujah. Nzuri kusikia wanaume wakitabiri. Mungu anasema ameturejesha mahali petu, na sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu. He just wants us to align, and when we align, he is going to do the rest. Bwana asifiwe sana. I pray for that grace of divine alignment. The Bible says, abide in me and I in you, and you shall bear much fruit. It is through abiding that we become fruitful. So may God help us as men. I know we are busy, we have a lot, but remember, our help will come from the Lord. Let us find time to worship, time to be in the house of God. Let us take back our position of leadership, our position of priesthood. Let us find our identity in Christ. Let us find true brotherhood in the house of God. Friends that we can become vulnerable to them. And above all, become vulnerable to God, that you can cry, you can open your heart to God and tell God, unless you help me, I don't have any other help. And the Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord like Bartimaeus, he shall be delivered. I believe we shall carry out the other things that we have spoken, we'll discuss and see how we can be able to have formation among men that can help us to find more fellowship among ourselves. May God bless you, wish you well. Thank you for those who are able to attend from the first day to the last day, but even those who managed to come today, may God bless you. And I pray that next conference of men will be bigger and glorious in the name of Jesus. And I pray that you shall come with testimonies, testimonies of what God has done for you in Jesus' name. Thank you. God bless you. I welcome our patron, Pastor Wahome, to come and finish for us. Karibu sana, Pastor Wahome.
Thank you, Apostle.